Na ametengeneza story ya uongo na haisaidii team na pia haimsaidii mchezaji
Naam, barabara kabisa. Ikiwa tunafahamu kwamba Simba hapo jana iliweza kuwasili hapa nchini ikitokea Sudan baada ya kukamilisha mchezo wake wa tatu dhidi ya Al Merrikh, na mchezo huo kumbuka uliisha kwa suluhu ya kutofungana, kila timu ikigawana pointi na mwenzake, kwamba Simba ikichukua pointi moja na Al Merrikh ikichukua pointi moja. Mchezo ulikuwa wa vuta ni kuvute, huku ikionekana kwamba Simba kuzidiwa kidogo kipindi cha pili, lakini mchezo hadi unakamilika dakika 90 ilikuwa ni suluhu ya bila kufungana 0-0. Sasa baada ya kuwasili hapa nchini jana, kikosi cha Simba kikiwa na baadhi ya viongozi wake, basi moja kati ya viongozi wakubwa wa Simba, yani nikimzungumzia CEO ama mkurugenzi wa Simba Sport Club Barbara Gonzalez, aliweza kuzungumza mengi aloweza kukutana nayo kule, lakini pia aliweza kukutana na habari ambayo ikizungumziwa sana juu ya Morrison na kocha wa Simba Sport Club Didier Gomes, juu ya kwamba wawili hao hakuna maelewano mazuri. Basi kama Talent Online TV tuliweza kuinasa sauti ya Barbara Gonzalez, huyu hapa, msikilize tu yale machache ambayo aliweza kuyazungumza, lakini pia unaweza kuachia komenti yako hapo chini ili tuweze kufahamu kwamba wewe umechukuliaje swala hili.
Kisaikolojia. Sio sawa, sio sawa, na kwa kweli niko disappointed na hii ni story ya uongo. Very sad, very sad.
Mmepata sare ugenini ambayo inawafanya kuendelea kubaki kwenye nafasi ya kwanza kwenye kundi lenu. Malengo yenu mnayaonaje baada ya kupata sare ile na nini kinafuata kuelekea mechi zijazo ambako mtacheza tarehe 16 na El Merreikh hapa hapa Dar?
Sisi tuko tayari kuingia kwenye quarter finals, na kama tutaongoza group au tutakuwa wa pili hatujui, ni mpango ya Mwenyezi Mungu. Kwa sasa tunaongoza group clean sheet point 7, na tunatarajia Al Merrikh wakija tupate zile point 3 ili tuwe comfortable na point 10. Kule mbele hatujui ile mechi ya Vita, hatujui ile mechi ya Al Ahly, tutajipanga, but kwa sasa nia yetu ni kuingia kwenye quarter finals, tuchukue minimum 10 points.
Baada ya matokeo ya jana kati ya AS Vita na Al Ahly, nyinyi benchi la ufundi, wachezaji walipokeaje?
Mi ni advantage kubwa kwetu kwa sababu kwanza wapinzani wetu wawili, both of them wamepoteza points, na pia inaonyesha pia ugumu wa hii group. AS Vita ni timu kubwa, Al Ahly ni timu kubwa, na for them kutoka na draw, alafu tuliwafunga wote wawili, kutoka na draw ni advantage kwetu. Kwanza inanionyesha kwamba timu yetu ni kubwa, tuna uwezo wa kupambana mpaka tumewafunga wote wawili, but pia inaonyesha ushindani ndani ya group na uhalisia kwamba hii group haitakuwa rahisi kama ile ya Mamelodi, sijui ya Wydad, no, itakuwa group ngumu. So tujipange zaidi, tujifunze zaidi kupitia hizi mechi. Na tulivyokuwa kule Addis Ababa tulikutana na timu ya AS Vita, nilimsalimia kocha mkuu, nilimpa pongezi kwa sababu mechi ilikuwa very interesting match. Waliperform vizuri pamoja na Al Ahly waliperform vizuri, alafu ilikuwa very entertaining football. So weledi na utaalam kwenye plan za ile match, world class.
Mechi ilikuwa world class, anazungumzia Al Ahly dhidi ya AS Vita iliyomalizika kwa sare ya goli 2-2. Simba usiku wao walipata sare ile juzi. Juzi jana.
Ni jana.
Yes, mapema.
Mapema.
Lakini Vita usiku wanapata na wenyewe pia sare ugenini dhidi ya Al Ahly. Kuliweka kundi ambalo Simba bado unapata nafasi ya kuliongoza kwa tofauti ya alama 3 dhidi ya yule ambaye anayemfuata ambaye ni Ahly na baadaye Vita wenye alama 4-4.
Ya, kwa kifupi Simba amejiweka katika mazingira mazuri kusema ukweli, lakini ukiangalia sasa hivi kundi limekuwa lina ushindani mkubwa sana. Hii sare ya mechi ya Al Ahly na AS Vita imetengeneza mazingira ya kuwa katika timu nne za kundi hili, timu tatu zote bado zina matumaini makubwa ya kusonga mbele kwenda katika hatua ya mtoano, kwa maana ya Al Ahly, AS Vita pamoja na Simba ambao ni vinara wa kundi. Na ina kwa mfano, kwa sababu kama
Sema hata Merrikh umeshawatoa
El Merreikh sijawatoa kwa kutazama asilimia, nafikiri wao asilimia zao zinakuwa ni chache kidogo tofauti na hawa wengine watatu.
chache sana,
Na ambacho kwa hawa watatu ambacho kikubwa ambacho nilikuwa najaribu kukitazama ni kwamba kwa kama mmoja angefungwa Mechi ya jana kwa maana ya Al Ahly ama AS Vita angepoteza mchezo mmojawapo, maana yake inawezekana kabisa mechi inayofuata Simba endapo angeweza kupata matokeo ya ushindi, kwa maana akipata alama 3 na kufikisha alama 10, moja kwa moja angekuwa ana nafasi ya kubook nafasi yake kwenye robo finali.
Ya kwamba tayari robo finali
Yeah. Lakini sasa sare ambayo imetokea kwenye mechi ya jana ya AS Vita na Al Ahly, maana yake imeondoa uwezekano wa hilo. Kwa hiyo bado hata kama Simba akifikisha alama 10, bado kunakuwa kuna timu nyingine mbili ambazo zina nafasi ya kufikisha hizo alama 10 ambazo yeye anaweza akaja kuzifikisha endapo atashinda mchezo unaofuata.
10.
Kwa hiyo bado kundi linaonekana sio kundi jepesi, japokuwa kwa Simba wamejiweka katika mazingira mazuri, na ambacho kinavutia zaidi ni binafsi napenda organization yao kwenye eneo la ulinzi kusema ukweli. Mara nyingi kwenye hizi mechi za especially mechi za mtoano niseme, ukiachilia mbali kwenye haya mazingira ya makundi,
Unaizungumzia Simba, unazungumzia mechi ya Ahly.
naizungumzia Simba.
Okay.
Nasema nasema nimependa organization ya kiulinzi ya klabu ya Simba ambayo ukienda katika mechi za mtoano mara nyingi ukiwa na organization nzuri ya kujilinda huwa una uwezo wa kulitumia hata goli moja kuamua mchezo. Kwa hiyo hiki ndicho ambacho kinaonekana sasa hivi kwa hizi mechi ambazo mechi tatu ambazo Simba wamecheza, kwa sababu bado kwenye mechi tatu za hatua ya makundi Simba haijaruhusu wavu wake kutikiswa mpaka sasa. Kwa hiyo kusema ukweli sio rekodi mbaya, ni rekodi nzuri sana, na wamekuwa na nidhamu kubwa sana katika kucheza ugenini tofauti na tulivyowashuhudia miaka miwili iliyopita kwenye hii michuano. Kwa hiyo kwa wao wako kwenye nafasi nzuri ya kuweza kusonga mbele kwenda hatua ya robo finali.
Pale visiwani Zanzibar, Kisandu ana taarifa hii.
Makocha wa vijana kwa upande wa mpira kikapu visiwani Zanzibar wametakiwa kueneza staili mpya ya mpira kikapu.